DESMOND afungwa maisha mara mbili jela kwa kumbaka na kumlawiti mtoto wake wa kufikia Iringa. Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Iringa imemhukumu Desmond Mdota mwenye umri wa miaka 31, mkulima na mkazi wa kijiji cha Kihanga wilaya mkoa wa Iringa kutumikia kifungo cha maisha mara mbili jela na fidia shilingi milioni 7 baada ya kumkuta na hatia ya kumbaka na kumlawiti mtoto wake wa kufikia, yaani mtoto wa mkewe mwenye umri wa miaka 9 aliyekuwa akisoma darasa la 4. Kesi hii ilisimamiwa na Hakimu Mkazi Mkuu wa Mkoa wa Iringa Said Mkasiwa. Ilikuwa na jumla ya mashahidi watatu akiwemo binti aliyetendewa kosa hilo pamoja mama mzazi wa binti huyo pamoja na daktari aliyemfanyia uchunguzi. Kwa mujibu wa ushahidi uliotolewa mahakamani hapo, unaeleza kuwa mshtakiwa alikuwa akitenda kosa hilo kwa kujirudia hasa nyakati za usiku, huku akimtishia binti huyo asitoe taarifa kwani atamfanyia kitu kibaya. Shahidi ya kwanza ambaye ni binti aliyetendewa kosa hilo alieleza mahakama kuwa siku ya mwisho ya tukio mama yake alikuwa ameondoka kwenda Mafinga, hivyo nyakati za usiku mtu huyo aliyemtaja kama baba yake wa kufikia aliingia chumbani kwake akamvua sketi, nguo za ndani, akaanza kumuingiza vidole sehemu za siri kisha kumwingilia mtoto huyo, alisema binti huyo huku akionyesha kwa mkono upande wa nyuma makalio yake. Shahidi wa pili katika kesi hii ni mama wa mtoto huyo ambaye aliendelea kusimulia kuwa alianza kubaini utofauti wa utembeaji wa mtoto wake huyo, hivyo akambana na kumhoji, ndipo mtoto huyo akasema alifanyia ukatili huo na baba yake huyo tena zaidi ya mara moja, na alimtishia asiseme kwani atamfanyia kitu kibaya. Hata hivyo, punde tu baada ya shahidi wa kwanza yaani binti huyo kutoa ushahidi wake mahakamani hapo, mtuhumiwa aliruka dhamana, yaani alitoroka na kutorejea tena mahakamani kuendelea kusikiliza shauri hili. Kesi hii ilisimamiwa na mwendeshaji mashtaka upande wa Jamhuri Simon Masinga ambaye aliomba itolewe adhabu kali kwa mtuhumiwa ili iwe fundisho kwake na kukomesha kushamiri kwa kesi za ukatili zinazoripotiwa kwa kasi mkoani hapo. Na nukuu, Mheshimiwa mshtakiwa alimbaka mtoto wake wa kufikia, kitendo kinachovunja uaminifu kwa watu walio katika mahusiano. Pia kumekuwa na ongezeko kubwa la makosa ya aina hii mkoani hapa, hivyo tunaomba apewe adhabu kali iwe fundisho kwake na wengine wanaotarajiwa kutenda kosa la kufanana na hili. Na ikikupendeza, mbali na adhabu atakayopangiwa basi alipe fidia kwa mhanga, kwani kitendo hiki kitamuathiri sana kisaikolojia, alisema Masinga. Hivyo kwa mshtakiwa hakuwepo mahakamani hapo ili kusikilizwa utetezi wake, mahakama ilimhukumu kifungo cha maisha mara mbili kwa makosa yote mawili, yaani kubaka na kulawiti, pamoja na fidia shilingi milioni 7 ambazo zitatokana na mali anazozimiliki na zitalipwa kwa mhanga, na adhabu hii itaanza kufanya kazi punde tu atakapopatikana. Nikusihi mtazamaji wa Global TV, kwa update zaidi unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ambapo Instagram na Facebook ni Global TV, Twitter ni Global Habari. Mimi ni Mwanahi Mpate.
Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa, kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.